Mwanamke wa Kijapani anayetambuliwa kama mtu mzee zaidi duniani na GWR amefariki akiwa na umri wa miaka 116. Tomiko Itooka alifariki katika makazi ya wazee katika jiji la Ashiya, mkoa wa Hyogo, kulingana na maafisa. Alikuwa mtu mzee zaidi duniani baada ya Maria Branyas Morera wa Uhispania ambaye alifariki Agosti mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 117. Bi Itooka alitupa ujasiri na matumaini kupitia maisha yake marefu. Meya wa Ashiya mwenye umri wa miaka 27 alisema katika taarifa, "Tunamshukuru kwa hilo." Bi Itooka alizaliwa Mei 1908, miaka 6 kabla ya vita vya kwanza vya dunia, na mwaka huo huo gari ya Ford Model T ilizinduliwa nchini Marekani. Alithibitishwa kuwa mzee zaidi duniani mnamo Septemba mwaka 2024 na akakabidhiwa cheti rasmi cha GWR katika sikukuu ya kuheshimu wazee ambayo ni sehemu ya sikukuu ya umma ya Japan kila mwaka ili kuwaenzi wazee wa nchi hiyo. Bi Itooka ambaye alikuwa mmoja wa ndugu watatu aliishi na alishuhudia vita vya dunia na magonjwa ya milipuko pamoja na mafanikio ya kiteknolojia. Akiwa mwanafunzi alicheza mpira wa wavu na kupanda mlima Ontake wa mita 3067 ambao ni sawa na futi 10,062 mara mbili. Katika umri wake alifurahia ndizi na Calpis, kinywaji baridi cha maziwa maarufu nchini Japan, kulingana na taarifa ya meya. Aliolewa akiwa na umri wa miaka 20 na alikuwa na binti wawili na wana wawili wa kiume, kulingana na taarifa. Wakati wa vita vya pili vya dunia alisimamia ofisi ya kiwanda cha nguo cha mumewe. Aliishi peke yake huko Nara baada ya mumewe kufariki mwaka 1979. Ameacha mtoto mmoja wa kiume na wa kike mmoja na wajukuu watano. Ibada ya mazishi iliandaliwa na familia na marafiki kulingana na maafisa. Kufikia Septemba, Japan ilihesabu zaidi ya watu 95,000 ambao walikuwa na umri wa miaka 100 au zaidi ya asilimia 88 kati yao walikuwa ni wanawake.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.